Hiki ni kipindi cha Vuka Yordani kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa makanisa ya Grace Evangelical Church of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe, akikuletea mafundisho ya neno la Mungu.
Wanadamu, nataka niwaambie, wachana kuchanganya moyo wako na dini yako. Mchanganye Yesu na roho yako. Sema amina kama unanielewa. Ukimchanganya Yesu na roho yako, ndipo dini yako itakuja nyuma, itakuwa ya thamani. Usipomchanganya Yesu na roho yako, dini yako haiwezi kukusaidia. Dini yangu haiwezi kukusaidia. Na kutaka roho yako ikutane na Yesu leo. Na wala sio kukutana na Sumbe, kutana na Yesu leo. Utaona kama hilo tatizo utadumu nalo.
Maombi, unabii, kufunguliwa, shuhuda, maombezi na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Nimemtesa kweli, hakuna mahali hajakanyaga, lakini leo ngansha kichuma.
Sasa leo naisha.
Kama si madhabahu, sijui ningedumu na haya matatizo mpaka lini.
Ujumbe wetu unasema iweni watakatifu kwa sababu Mungu ni mtakatifu.
Our message is say, be righteous as God is righteous.
Kwa sababu umekuwa Mkristo ama vyovyote,
Because you have been a Christian or otherwise,
unapoingia ndani ya kanisa,
when you go to church,
kama hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, huwezi kuwa mtakatifu.
if you haven't received Jesus to be your savior, you can't be righteous.
Kwa sababu utakatifu unaletwa na Mungu mwenyewe ndani ya roho yako kishampokea.
Because the righteous brought by God once you receive him to your heart.
Ni sawa si sawa?
Is it okay?
Tuhakikishe neno linasemaje.
Let's see the word.
Tuanze na pale kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza
Let's see John chapter 1
na mstari wa 12.
and the verse 12.
Anasema hivi: bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
He says, to all who receive him, he gave him the favor to be the children of God.
Ndio wale waliaminio jina lake,
And it's those who believe in his name.
waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili
They were born not by flesh or attention of human.
wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu.
Not by attention of a human, but by God.
Unazaliwaje na Mungu?
How can you be born by God?
Anasema wote waliompokea. Kazi kubwa ambayo mwanadamu anatakiwa kufanya ni kukubali kumpokea.
He said all those receive him. The big work of a human is to agree and receive him.
Ukishampokea yeye anakufanya.
Once you receive him, he make you God.
Tunapomkubali Yesu Kristo ndani ya mioyo yetu,
Once we receive Jesus Christ in our heart, he knows that we don't know anything.
anajua sisi hatujui chochote. Ameweka mtaji wa sisi kumpokea.
He have given us a foundation to receive him.
Tukishampokea tunamruhusu ndani yetu.
Once we receive him, we allow him in our heart.
Yeye Biblia anasema anatupa uwezo.
Him, the Bible says, he will give us a favor.
Ni nguvu ndani ya mtu
It's a power in a person.
inakupa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu.
It gives you the favor to be the child of God.
Unajikuta automatically unakuwa mtoto wa Mungu.
You find yourself automatically, you became a child of God.
Ukishatengenezwa namna hii, unajikuta kwa sababu ya Kristo aliyempokea,
Once it's made like that, you find yourself because of the Christ that you receive, immediately you become the child of God.
ghafla unakuwa wewe ni mtoto wa Mungu. Unakuta wewe ni mtakatifu.
You find yourself a righteous.
Unakuta Roho wake Mtakatifu anakuja ndani yako.
You find the Holy Spirit comes to you.
Unakuta ushirika wako na Mungu unapanuka.
You find the union with God is increased.
Unakuta mateso na magonjwa yanakimbia yenyewe.
You find sickness and the suffering and they run away.
Yanaogopa nini?
Why are they scared of?
Yanaogopa kwa sababu mfinyanzi ambao ni Mungu amekuja kukufinyanga ili uwe mali yake.
They scared because the creator, that is God, have come to create you in you.
Hebu sema amina kama umeelewa.
Please say amen if you understand.
Lakini anataka kwanza umpokee uwe mtakatifu.
But first he wants you to receive him and to be righteous.
Mtakatifu hawezi kuzuiliwa na kitu chochote.
A righteous cannot be stopped by anything.
Kumbuka, mtakatifu ni mtu mwenye ushirika na Mungu.
Remember, righteous is a person who have connection with God.
Na Mungu amemgeuza kwenye ulimwengu wa roho, anamuona kama kuhani wake
And God have turned him in the spirit and you see him like priest
anayemwakilisha duniani.
that is save God in the world.
Oh, mimi napenda nikae duniani kwanza,
I want to sit in the world
Nimwakilishe Mungu hapa duniani
To present God in this world before I go to heaven.
kabla sijaenda mbinguni. Maana nikimwakilisha Mungu
Because if I prevent God in the earth, I will reign upon the earth.
nitamiliki juu ya nchi. Ukimiliki juu ya nchi, adui hawezi kukumiliki.
Once you reign upon the earth, enemy cannot reign over you.
Mateso hayawezi kukumiliki.
A suffering cannot bind you.
Kwa vipi?
How?
Kwa sababu mtakatifu yuko pamoja na wewe.
Because the righteous is with you.
Yesu Kristo yuko ndani yako.
Jesus is in you.
Kwa sababu mtakatifu hawezi kuguswa.
Because the righteous cannot be touched.
Tunalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, Biblia inasema.
We are protected by the power of God through faith, the Bible says.
Hebu mshangilie Yesu kama roho yako inaelewa.
Please clap for Jesus if your spirit is understanding.
Watu wengi wanapata hofu na mashaka
Many people get fear and scared.
na vitu vinavyowazunguka,
And the things that are surrounding them.
habari mbaya zinazowazunguka.
About news that are surrounding them.
Kwa nini zinapata nafasi kwenye moyo wako na mawazo yako?
Why is they getting chance in your heart and your mindset?
Ni kwa sababu mtakatifu amepungua ndani yako.
It's because righteousness has been reduced in you.
Alafu habari mbaya ndio zimejaa ndani yako.
And the bad news are filling you.
Kanisa, rudi uwe mtakatifu na kila kitu kitakimbia mbele yako.
Church, go back and be righteous, and everything shall run away from you.
Ndipo utapata nafasi ya kumiliki juu ya nchi.
Then you have the chance to reign upon the earth.
Kumbuka kanisa limepewa kumiliki juu ya nchi.
Remember, the church was given the power to reign upon the earth.
Wengine wanaomba kufa wakifikiri wakifa ndio wanapumzika.
Some, they ask to die. They think once they die, they get to rest.
Kama mtakatifu hayuko ndani ya roho yako, ni bora uendelee kuteseka duniani huku ukitengeneza na Mungu.
If righteousness is not in you, you should continue suffering in the earth. Once you are repenting with God, because I want to tell you surely,
Maana nataka nikuambie hakika, ukifa wakati hujatengeneza na Mungu na Yesu Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unakwenda kuanza mateso ya jehanamu.
if you die and you have not to repent with God, and Jesus Christ is not the Lord of your Savior, you're going to start the suffering of hell.
Maana Biblia inasema baada ya kufa ni hukumu.
Because the Bible says, after dying is judgment.
Nani ananielewa na kitu nasema?
Who understand what I'm saying?
Nataka nikwambie, mwanadamu unaweza ukaahirisha maisha uliyokuwa unaishi,
I want to tell you this. A human, you can live any kind of life
ukaiacha dunia ikakaa pembeni.
and then leave the world to be aside.
Maana umeshaishi nusu ya umri wako unakaa na dunia.
Because you have lived half of your age with the world. Like that.
Na wewe unaing'ang'ania dunia ya nini? Si uiache pembeni.
And why are you holding still with the whole world?
Si ukae na Kristo ndani yako.
Live with Jesus, let the world.
Si uwe mtakatifu wa Mungu.
Just be righteous of God.
Ndipo Mungu akufanye kuwa kuhani.
Is God can make you to be priest.
Alafu miliki juu ya nchi.
And then you can rule upon the earth.
Alafu mwakilishe Mungu duniani.
And then you can prevent God.
Mungu unapomwakilisha, yeye ni mfalme wa wafalme.
When you present God, He is a King of kings.
Yeye ni Bwana wa mabwana.
He is a Lord of gods.
Hallelujah.
Hallelujah.
Unakuta watu wanakata tamaa kwa sababu mtakatifu hayuko ndani yao.
You find people giving up because the righteous is not with them.
Wamejaa mashaka.
They have fears.
Ukisikia bundi analia unasema nimelogwa.
You see bird crying, you say, I've been witched.
Wewe wacha aloge.
Let them witch over you.
Wacha mchawi, hata ukimkuta yuko uchi asubuhi analoga.
Even if you find a witchcraft in the outside in naked, tell devil,
Wewe mwambie shetani, huo ni ufalme wako ulijaribu kuja kwangu, lakini aliye ndani yangu ni mkuu kuliko wewe.
you tried with your kingdom to come to me. But who is inside me is bigger than you.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mtakatifu yote anayetembea na Mungu, majini na mapepo na mauti hawezi kukaribia mji wake.
Any righteous that walks with God, demons and the death cannot come to his home.
Wanaweza wakaja kujaribu kwa njia moja, watatawanywa kwa njia saba.
They can try with one way. They'll be spilled by seven ways.
Wataweza kujaribu kuja kutawanya familia yako,
They can try to come and destroy your family.
Mungu atakusanya familia yako.
God will.
Shetani akikutaka wewe
If devil wants you,
wakati uko na uhusiano mzuri na Mungu,
while you have a good relationship with God,
hawezi kukuvamia kwa sababu unalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani.
he can't attack you because you're protected by the power of God through faith.
Kwa hiyo atasababisha matukio yatakayosababisha baada ya muda au miaka utamwacha huyo Mungu au Mungu atakuacha.
So he causes events that will cause after years you leave God or God will leave you.
Anaweza akakusingizia mabaya kupitia maajenti,
He can accuse you bad things through agents.
iwe ni kazini ama kwenye familia ama kwenye ndoa, ukasingiziwa jambo ambalo
If it's in the work or in the family or in the marriage. You're being accused of something.
ukilisikia roho yako inaharibika.
Once you hear it, your heart's been destroyed.
Unaweza ukainua panga ukasema, na nani aliyenisingizia?
You can take a machete. You say, I'm who accused me?
Na ukianza namna hiyo, huo ni mlango wa dunia kukukamata
And you start like that. That is the interest of the world to capture you.
pasipo kujua alikutafuta miaka mingapi shetani.
Without you knowing, it's been searching you for How many years, devil?
Afadhali usingiziwe jambo ambalo ni la kweli, utatafuta na namna kujibu.
It's better if you've been accused of something is true, then you find a way to answer it.
Pale ndipo watakatifu wanapokujaga kukamatwa na adui.
There is where the righteous being captured by devil.
Hata kama Mungu anawaambia samehe, inakuwa ni ngumu ndani yao.
Even if God tells them to forgive, it becomes very difficult in them.
Kwa sababu ile roho ya uchungu imepata nafasi.
Because the spirit of bitterness have got an opportunity.
Ndipo kunapolipizaga kisasi kunapotokeaga kwa wanadamu.
Is when revenge comes to human.
Ndipo watu wanapoanza kutafuta mauti kumuua mwingine.
Is when people start to search death to kill somebody.
Kwa sababu shetani alitafuta mlango wa kukutengenezea uongo ambao utakuumiza moyo.
Because devil searched for an interest to lie that you get the bitterness in you.
Ndio maana ukiwa mtakatifu, jambo kama hili likitokea,
That's why when you're righteous, something like this, when it happens,
unamsikiliza Mungu kutoka rohoni mwako.
you listen to God from your heart.
Na utasikia Mungu akikwambia samehe na kuachilia.
God will tell you forgive and release it.
Ukifanya namna hiyo, na wakati huo ni mshale mkubwa ambao shetani ameuandaa miaka mingi kukupiga,
When you do like that, once that is a weapon that the devil prepared to hit you,
unajua huo mshale unaondoka kwenda kuwapiga maadui zako.
you know that attack will go to hit your enemies. Angel.
Watu wengi wameenda kupunga mapepo au kwenda kwa waganga si kwa kupenda, ni kwa sababu wametengenezewa issue.
And many people went to witch doctors not because they wanted, but it was they were a situation that was created over them.
Maana hospitali umeambiwa umepimwa, vipimo havionekani ugonjwa,
Or you went to the hospital and you have the measurement and there is nothing they could see, but you're sick.
lakini unaumwa. Sasa ikiendelea miezi 6
So 6 months after,
unajikuta tayari
you still find yourself in the same situation.
unaambiwa twende huku, kuna mtu yuko huku.
And they tell you, let's go this side, there is somebody there.
Unaenda tu kwa sababu kwa kweli wewe ulishanyang'anywa siku nyingi ule uhusiano wako na Mungu.
You just go because your relationship with God was taken long time.
Adui anatanguliza uchungu
A devil put bitterness first.
baada ya kukutengenezea matukio,
After preparing events for you, then he capture you.
ndipo anakukamata. Nakuta nyau analia usiku,
You find cat crying in the night.
unamfukuza ndani ya nyumba anapotea.
You chase it and they disappear.
Mara bundi anakuja usiku,
Bird crying on the roof.
analia hapo, asema mji huu huu huu.
He say, in this home, home, home.
Tena anangojea usiku wa manane, saa hiyo kimya,
And they wait in the middle of the night, and that moment is very silent.
anakuja kutua kwenye bati lako hapo juu, ama kwenye mti ambao uko karibu na mji wako, alafu anaanza, ni mji huu?
He come to your roof or to the nearby tree, and they start.
Anaambia ndio huu huu.
Is it home? Yes, is this home, home?
Anamuuliza shetani, ni mji huu au nimekosea?
And
Anaambia ndio huu huu.
he asked the devil, is this home? He said, is this one, this one.
Wewe ukiamka huko, kwanza umeamka mapepo alikuwa anakusumbua kwenye ndoto.
When you get up there, you wake up, demons were bothering in your dreams.
Ukishashtuka utasikia anasema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Once you get up, you find they say, Jesus' name, in Jesus' name.
Lakini huku roho yako inaogopa, inatetemeka namna hii.
But in your heart, you're scared. You're shaking this way.
Ujue umeshatekwa kwenye ulimwengu wa roho, umezidiwa.
You know you've been captured. In spiritual, you've been captured.
Shetani anakuambia njoo piga magoti kwangu, maana ufalme wa baba yako umeshindwa kuuelewa.
Devil is telling you, come and bow to me. Because you could not understand the kingdom of your father.
Na mimi nakuhubiria leo uelewe ufalme wa baba yako Mungu aliye hai wa milele,
And I'm preaching to you today to understand the kingdom of your father, the living God,
ili ufalme wa dunia na shetani uharibike juu ya maisha yako.
so the kingdom of devil and the world can be destroyed through that.
Mchana wa leo, waliokuchezea kwa fisi, waliokuchezea kwa nyau, waliokuchezea kwa nguvu za giza,
To this afternoon, to those that send hyenas to you, they send cats to you, they send a witch power to you.
leo Mungu atakutenganisha na utaondoka ukiwa salama.
Today God is separating you and you go safely.
Nisikilize.
Listen to me.
Kuna watu wengi wamezingirwa na giza
There's a lot of people, darkness is around them.
baada ya kukoseshwa.
After they've been misled,
Giza likawa na sababu, likawa na uhalali, likawafunika.
darkness had right and it covered you.
Na wanampenda Mungu.
And they love God.
Sasa Mungu anapotaka kuwafungua sasa,
Now, when God wants to set you free now,
Giza linasema tulikuwa na halali nao.
The darkness said we had the right over them.
Mwambie shetani, niko mbele za Mungu, nimetubu.
Tell the devil, I am before God. I have repented.
Hata kama nilitenda mabaya, ni kwa sababu wewe ulinisababisha.
Even if I sinned, you caused it, devil.
Sasa hivi nimetubu, sitaki giza lako tena.
But now I have repented. I don't want your darkness again.
Na ninaona ile giza linapoondoka, watu wengi wanaponywa na ndugu zao walioko nyumbani.
And I see this darkness leave. A lot of people have been healed, including their relatives at home.
Watu wengi ambao walikuwa hawawezi kutembea watatembea
A lot of people who could not walk, they will walk.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Giza toka ndani ya watu hawa, ndoka juu ya watu hawa.
Darkness, leave these people. Leave over these people.
Get out.
Toka.
Ninaona jicho la Mungu linaona mpaka ndani ya nyumba yenu.
I see the eye of God. He can see all the way through your homes.
Mji wenu uliachiliwa giza la laana.
Your homes, the darkness of Christ have left over your homes.
Watu wanakufa kabla ya miaka yao kufika,
People are dying before their time.
na ni roho ya mauti ilipata nafasi.
It's the spirit of death that had a chance.
Na walipata nafasi kwa sababu kwenu mlikuwa mnatambikiaga.
It got a chance because in your homes you are sacrificing.
Wazee walikuwa wanafanyaga matambiko.
The ancestral spirit they used to sacrifice.
Giza likapata nafasi kwenye mji wenu,
Darkness have a power over your homes.
linakufuata wewe mpaka kazini kwako.
It comes, it follows you all the way to your working place.
Nasema na hilo giza, giza la matambiko,
I speak to that darkness. The darkness of ancestral spirit sacrifice.
giza la kifo, get out.
The Toka.
Giza la kuonewa bila sababu,
The darkness of being oppressed for absolutely no reason.
toka ndani ya watu hawa, achilia macho yao.
Leave from these people. Leave their eyes.
Kila wakati unasikia habari mbaya tu, ama ya kifo, ama ya kitu kibaya, kitu kibaya tu, kila kibaya tu.
All the time you hear bad news. Once you feel joyful for a while, and then you hear bad news all the time.
Bwana anaambia hizo ni roho za watesaji.
God is telling me that is the spirit of oppression.
Ninaona roho za utesaji ambazo zimeachiliwa ndani ya watu,
I see oppression spirit that has been released over people.
zinawadhalilisha watu,
It humiliates them.
na baadhi yao wengine kwenye ndoa zao wanadhalilishwa.
And even other people in their marriages, you have been humiliated.
Pepo la udhalilishaji,
The spirit of humiliation.
pepo la utesaji.
The spirit of oppression.
Jitenge na roho ya utesaji.
Separate yourself from the spirit of oppression.
Achilia watu hawa kwa jina la Yesu.
Leave these people in Jesus' name.
Achilia watu wa Mungu katika jina la Yesu.
Leave people of God in Jesus' name.
Wengine wanateswa kwa magonjwa ya muda mrefu.
Other people are suffering from the sickness for a long time.
Toweka ndani ya watu hawa.
Disappear from these people.
Achilia watu hawa.
Leave these people.
Funguka kwa jina la Yesu.
Be released in Jesus' name.
Ninaona mtu aliyemezeshwa chura wa kipepo kwenye ulimwengu wao wa roho,
You have swallowed a frog in the spiritual realm.
na kila wakati anaona tumbo lake linalia kama chura ndani yake.
And all the time your stomach is just rumbling. All the time. Your stomach is rumbling all the time.
Mungu anakufungua kutoka sasa
God is delivering you from now.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Roho ya chura ondoka ndani ya miili ya watu hawa.
That spirit of frog, leave from the bodies of these people.
Roho ya kichawi, roho ya kichawi iliyokaa kwenye tumbo, iliyokaa kwenye kifua, iliyokaa kwenye koo, roho ya kichawi out the mighty name of Jesus.
That spirit of witchcraft, that spirit of witchcraft that is sitting in your stomach, that is sitting on your chest, that is sitting on your throat, that spirit of witchcraft, toka kwa jina kuu la Yesu.
Toweka na mateso yako.
Disappear with your sufferings.
Kuna watu Mungu anaanza kufanya operation, utatapika kila kitu ulicholishwa.
I see that God is doing operation. You will vomit anything that you've been fed.
Ile sumu inatoka.
That poison is coming out.
Nasema hiyo sumu inatoka.
That poison is coming out.
Ni sasa hivi hiyo sumu inatoka.
It's this minute that poison is coming out.
Yes, hiyo sumu inatoka.
Ndio, that poison is coming out.
Iliyozuia ujauzito, sumu inatoka.
That has poison that they spoke against you so that it will not consume is coming out.
Sumu ya kichawi out.
That poison, the witchcraft poison. Toka.
Naona watu waliolishwa vyakula vya asili.
I see there are people that have fed the traditional food.
Mtu anakuambia hebu jaribu kula na hiyo, hujala siku nyingi.
Try to eat something like this. You have never ate it for a long time.
Kumbe amenenewa mabaya.
But they uttered bad things over it.
Kutoka siku hiyo mwili wako hujakaga vizuri.
From then, your body has never been the same.
Nasema hiyo roho zinaondoka.
That spirit is leaving you.
Hizo roho zinaondoka
That spirit is leaving you.
kila mahali zilipo.
Everywhere that you are,
Bwana anazikemea kwa jina la Yesu.
God is rebuking it in Jesus' name.
Mfungue. Yaani huyu tumemmaliza kabisa. Yaani alikuwa afya yeye, lakini dadake akawa ndiye amefariki.
Umemuua dadake?
They killed the sister.
Ilikuwa ni yeye ndio tumuue. Kwa bahati mbaya tulivyoona kwamba tunakosa ile sadaka ambayo ilikuwa inatakiwa, tukamua dadake.
Ninyi ni nani mnayeua?
Who are you that are killing?
Tuko wengi.
Kwa wengi.
Nyumbani, kazini.
Kwa hiyo mnataka kumuua.
Yaani hapa ni debe tupu, hana chochote.
So you want to kill her.
Kuolewa haolewi, tumempiga kwenye afya, magonjwa mengi.
Kwa hiyo hutaki afunguliwe.
Hapa
So you don't want her to be set free.
kesho kuna safari tulikuwa tumepanga kwenda naye porini. Tumemtegeshea mabomu na tuko mbioni kumwachisha kazi.
Kwa hiyo mnataka mkamuue huko.
Tunataka kumuoe.
So you want to go and kill her over there.
Ni wa kwetu, alikuwa ni yeye ndio tumuoe. Tuna maagano sasa.
So you're saying not to deliver her.
Ni wa kwetu siku nyingi.
Mna maagano.
You have.
Kwani wao walikubali kwamba hayo maagano ili muwaue? Walikubali?
Ukimfungua atawasaidia wengi. Atawasaidia ndugu zake.
Kwa hiyo mnasema nisimfungue mnipe hela au ng'ombe?
Au ng'ombe.
Watu wanapewa hela wanaua watu wengine.
Because other people are given money to kill other people.
Yesu hapewi hela, Yesu anatoa uhai wake kwa ajili ya watu wake.
Jesus has not been given money. He sacrificed himself to save people.
Afunguliwe.
Should he be set free?
Hesabu moja.
Count 1, 2,
Sema mbili. Sema tatu na mwisho.
3, and final.
Mauti hiyo.
That the spirit of death.
Mauti bye bye.
Death, bye-bye.
Inaondoka inasikitika. Mauti isirudi tena kwake katika jina la Yesu Kristo.
Father, thank you. In Jesus Christ's name, amen.
Amen. Amen. Inuka dada. Inuka, uko huru. Jina lako nani?
What's your name?
Kwa majina naitwa Olivia Karani Lukumai.
Ulikuwa na tatizo gani?
What's your problem?
Nilikuwa na matatizo mengi, changamoto ni nyingi napitia.
Ndio.
Nilikuwa na kuangalia kwa njia ya YouTube.
Ndio.
Mtumishi, nimeumwa kifua karibia miaka 3.
Kifua miaka 3.
Nina kitu kama allergy, perfume, vumbi, mtu akipita na sigara au chumba chenye hewa nzito siwezi kulala, lazima nifungue madirisha.
Sasa hali hiyo yote imekutesa miaka mingi.
Upande kushika ganzi mikono na macho pia. Yaani matatizo ni mengi.
Sasa umekuja hapa unataka kusema nini?
Namshukuru Mungu nimefunguliwa. Hicho kitu kilikuwa kinapanda na kushuka kimeondoka.
Kimeondoka.
Ndio mtumishi.
And this woman is testifying that she's been suffering from the chest problem. There was something coming up and down. So she's set free, but she was told by a friend that she should come here to receive her healing.
Lakini Mungu amekuweka huru.
But God has set you free.
Ndio.
Kila wakati jifunze kuwa na uhusiano na Mungu, muwe watakatifu ili mauti ile isipate nafasi tena.
Sasa nina changamoto kule kazini, kuna mwenzangu, kwa mfano mtu akuombe naomba nitafutie kazi, ukamleta alafu ukamfundisha ile kazi, akishajua ile anakugeuka sasa. Kwa hiyo kule kazini naonekana sasa hivi mimi mbaya, yeye anaonekana mzuri.
Nani anaitwa Doris?
Ni huyo rafiki yangu ambaye nilimleta
Basi. Wewe nani?
Mimi Dorcas.
Unasikia? Unafanya nini hapa?
What are you doing?
Nataka aondoke kazini. Na nimeshaanda, yaani na hapa alipo kazini nimeshamnukisha kwa meneja ndio kabisa. Hata hataki kuonekana kabisa.
Kampuni ni ya kwako ama ni ya watu wengine?
Hata kama ni ya watu wengine. Ni kweli amenifundisha kazi, lakini sitaki kumuona pale.
Sasa umeajiriwa kama mwenzako, kwa nini unataka kumuondoa hapo?
Nataka nibaki mwenyewe.
You are hired just like everybody else. Why do you want to take her out of her work?
Ukimuondoa wewe ndio utakava hizo sehemu zote.
Hey, pale kuna hela sana, alafu anajifanya sana.
Will you cover both positions?
Anajifanya na mtoto wake, mtoto wangu yuko English media. Hapa alipo yenyewe anadaiwa, ana mawazo. Anadaiwa 565,000, hapa anawaza ataenda kuiba wapi.
Aliyesababisha nani?
Na mimi hapa, mimi Dorcas.
Who caused it?
Sasa unaonaje wewe uondoke kazini mwenzako aendelee kustawi?
How would you feel that you leave the job and the other one will stay?
I say usifanye hivyo, labda yeye aondoke kabisa.
Yeah?
Mimi nitaenda wapi?
Ala?
Na yule meneja nimeshamteka, nimemweka hapa.
Ngoja kwanza, wewe kuteka sawa. Utaenda wapi? Kwani huyu unamuondoa mwenzako huwa anataka aende wapi?
When you want to remove her, where does she go?
Aende nyumbani au akatafute kazi kwingine. Hapa alipo yenyewe ameanza kutafuta kazi kwingine. Na mimi ndo nimemsababisha. Ameshakata tamaa, anataka kuondoka kule.
Umeona maagenti walivyo na mbinu mbaya?
Do you see the agent has tactics?
Sio wacha kudanganywa mdomoni, mtu anakuambia nakupenda. Mjue mtu kutoka rohoni.
Know the person from the heart.
Jenga uhusiano wako na Mungu, ndipo utamuelewa rafiki wa kweli na mtu sio wa kweli.
Build a relationship with God. That's when you will be able to discern who's God's and who's not.
Tena tuko wawili tunamchangia, tuko na mzee mmoja.
Mko na mzee mmoja?
Maana yule mzee ni kama vile alimtaka kimapenzi huyu dada akawa anaringa ringa, anaringa sana. Kwa hiyo tumeungana na huyo baba.
Mna balaa bluu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo alipokataa ndio mnaenda kuungana, mnamfanyia mabaya.
tumeshamjaribu sana alafu yani ana bahati.
Alafu dada kama afukuzwe kazi aende wapi?
Look at this lady, if she's been...
Ndio maana unakutana na watu mitaani wanajirahisisha maisha na wanaharibika. Unasema kwa nini? Kumbe watu wa namna hii wamepata msongo wa mawazo baada ya kuumizwa.
You see people like this on the society, and because they have been depressed and they're doing things that are not supposed to be doing because maybe they were sacked from their jobs and stuff like that.
Tunafanya vice versa. Sema vice versa.
We are turning it vice versa.
Sema tena vice versa.
Vice versa.
Ndio. Walitaka mabaya, mabaya yarudi kwao.
They wanted bad things to happen to her. The bad things are sending back to sender.
Na kutoka sasa huyo manager akapate neema ya Mungu imfunike, afunike na wanaowasimamia chini yake, na dada huyu apate kibali kikubwa, na wale watu wawili waondoke katika jina la Yesu.
The grace of God should be upon the manager so that he can understand, and the people that they wanted to how to be sacked, they should leave the company
Mpaka watakapotubu kwa Mungu aliyo hai. Otherwise mateso jumla jumla.
until they repent to the living God. Otherwise, sufferings will continue.
Hao wanaondoka.
Now they are living.
Wameondoka.
They are living.
Sema wameondoka.
Say they are living.
Bye bye.
Bye-bye.
Bye bye.
Bye-bye.
Kwa jina la Yesu. Yesu makofi Bwana.
Bye-bye in Jesus' name. Clap for Jesus.
Dada uko huru.
You're free.
Mungu akubariki, hali hiyo itarudi tena.
God bless you. That will never be back again.
Wala wewe nyamaze kimya, usitafute maadui, hata kama watatafuta kunena, we nyamaza kimya.
Be quiet, even if they will try to find words, just be quiet.
Amina.
Utapata kibali kikubwa, na ukitoka hapa Mungu atakufanyia njia kukulipia deni ulilokuwa unadaiwa.
Ndio. Amina.
You will be favored, and once you leave here, God will make a way for you to pay the debt.
Jina lako na mahali ulikotoka.
Naitwa Dorothy Metioni, natoka hapa Taveta, Kenya.
Ndio, umetokea Taveta, Kenya hapa. Sawa sawa mama.
Ulipokuwa ukitangaza kwamba watu wenye pressure, wenye sukari watoke mbele, alafu pia ukataja magonjwa sugu, nikaona na mimi nateswa na magonjwa sugu.
Sawa. Sawa. Oh.
Nina allergy ya kukohoa over 20 years zaidi, hata naenda 30.
Miaka 20.
Alafu na acid nyingi, nyongo nyingi. Saa zingine inanifanya kama sikunywa maji mengi, nikipunguza maji mimi nitagonjeka kabisa, hata siwezi kufanya kazi yoyote. Kwa hivyo nimeteseka sana. Usiku mimi nalala na chupa ya maji. Kama ni kuombewa, nimeombewa sana. Hospitali nimekwenda, lakini sijapata uponyaji. Lakini nilipokuwa nikitoka nyumbani, kuna mtoto wa dadangu ambaye yuko Egypt.
Sawa.
Akaniambia, mama mdogo, utawapatia fare muende, kwa sababu ashakuona kwa YouTube.
Mwende. Sawa.
Nikamwambia nitashukuru. Nilipotoka nyumbani nimwambia Mungu naenda, lakini ni vile nikifika hapo kanisani kwa mtumishi wako, vile nilivyokuja sivyo nitakaporudi, nitaamini kwamba utaniponya. Sasa nilipokuja hapa wakati ukiomba sasa, nikasema Mungu na mimi niguse. Yesu na mimi niguse, nisitoke mahali hapa nikiwa na magonjwa yangu hivyo. Sasa katika hali hiyo nikasikia mwili umenyong'onyea, nikasikia nimechoka, nikaanza kuhisi jasho linanitoka, nikasikia kama nataka kuanguka, nikaona nikatoka hapa nikaenda nikaketi kule. Nasikia roho inanienda mbio, nasikia vibaya sana, nasikia kama kutapika, natamani hata nilale hapo chini. Kile kijasho kilipoisha nikapata afueni, sasa nikaanza kusikia vizuri. Kwa kweli hata hivi nazungumza sasa ile singeweza kusimama hivi.
Singeweza kusimama hivi. Oh.
Lakini sasa nimesimama kwa nguvu za Mungu.
Yesu amekuponya.
Sasa kitu kingine kinachonitesa misuli hii ya huku inaniuma mpaka sasa, kama saa hizi nimesimama sisikii chochote.
Ndio.
Kuna wakati mwingine nashindwa hata kusimama, nasikia mpaka kiuno chote, hata kutembea siwezi, kusimama siwezi, na inaniuma.
Usiki.
Lakini mimi nilisikia tu mwili wote umenyong'onyea na jasho linanitoka.
Ulikuwa huwezi kufanya nini?
Kutembea na kusimama kwa muda siwezi.
Kutembea. Sasa umeona umesimama kwa muda.
Nimesimama.
Nenda kule mwisho. Kule mwisho. Fanya zoezi.
This woman is testifying that she's been suffering from the problems of muscle cramps on her legs and She had chronic sufferings for a long time. So she came here by faith, knowing that God will touch her, and she asked Jesus not to pass her. She's from Kenya.
Ulikuwa unaweza kufanya hivyo?
Nilikuwa siwezi sana sana, ni ile kuketi chini.
Ilikuwa huwezi. Sasa unajisikia okay?
Tena nasikia miguu yangu iko light. Iko mepesi.
Iko mepesi. Ndio tayari.
Amen.
That is done.
Ndio tayari.
You have received your healing.
Nashukuru Mungu. Amina. Sawa.
Nenda na uzima wako huu. Amen. Amen.